Ninayo habari njema kwa jina la Yesu.
I have good tidings in the name of Jesus.
Kila mtu uliye kwenye maombi haya na yeyote unayesikiza popote, mawazo yako yatabadilika kabisa, na kila utakalolitenda litafanikiwa.
Every person who are in this prayer and whoever is listening anywhere, your thoughts will change completely. And whichever you do shall prosper.
Sio uliwazalo, ulitendalo.
Not what you think, what you do.
Sasa haina maana usio na mipango kwenye mawazo yako.
Now, it doesn't mean you shouldn't have plans in your mind.
Tunazungumzia kutafakari.
We talk about meditation.
Nini unatafakari?
What are you meditating?
Nini kinachukua matafakari yako?
What takes your meditation?
Usilogwe tatizo lako likateka mawazo yako.
Do not be weak for your problem to take over your thoughts.
Ona hapa, anasema zile mbegu za kwenye miba ni wale wasikiao neno, miba inazisonga, shughuli za mali na udanganyifu wa mali.
Look here. I said the seeds of the thorn are those who hear the word. And the word, the thorns trampled, the troubles of the and the descent of treasures.
Mwambie yako, mali zinadanganya,
Tell your neighbor, treasures deceives.
shughuli za ulimwengu zinadanganya, zisiteke mawazo yako.
And the troubles of the world deceive. They should not take captive your thoughts.
Hata ugonjwa wako unakudanganya kwamba huwezi kupona, unakudanganya, unateka mawazo yako.
Even your disease deceives you. That you cannot be healed with lies. You'll take captive your thoughts.
Siku moja Daudi alikuwa anaambiwa unakufa, unakufa, akajua anadanganywa hapa leo, anadanganywa mzima mzima.
David was told, you are dying, you are dying. He said, today I am deceived.
Aligundua amezingirwa na kila sauti ambayo unakufa, unakufa.
And he heard every voice was telling him, you are dying.
Akasema hapana, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
He said, no, I won't die, but I will live. And I will testify the goodness of the Lord.
Anasema sitakufa.
He says, I won't die.
Shetani ananionyesha makaburi kwenye mawazo, mimi nakuonyesha saizi nikisimulia neno za Bwana, habari njema kwa watu.
Satan, you are showing me tombs in my thoughts. I'm showing how I will testify on the good news of the Lord. Good news to people.